Amen. Hallelujah. Sema amen kama una uhai. Aya. Upendo wa kwanza sehemu ya pili. Upendo wa kwanza sehemu yetu ya pili. Ufunuo Yohana sura ya pili mstari wa pili hadi mstari wa 5. Ufunuo Yohana sura ya pili mstari wa pili hadi mstari wa 5. Biblia inasema kwa malaika, no, ni mstari wa kwanza, just by background. Kwa wale ambao mkwepo, unaweza kuandika Upendo wa kwanza, Upendo wa kwanza sehemu ya pili. Na tulikuwa tunaangalia kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya pili mstari wa pili hadi mstari wa 5. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, kwa kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tunaona hizo ni sifa nzuri za kanisa la Efeso, tuliona hivyo vitu jana. Hizo ni sifa nzuri za kanisa la Efeso. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ni sifa za kanisa la Efeso. Walivumilia kwa ajili ya jina la Yesu na wala hawakuchoka, hawakuzimia. Biblia inasema kwamba walivumilia, walikuwa na subira kwa ajili ya jina la Yesu na wala hawakuchoka. Kwa hiyo pamoja na kwamba palikuwa na sifa nzuri ndani ya kanisa la Efeso, tunaziona hapo. Walikuwa na matendo fulani ambayo yalikuwa yanampendeza Mungu. Lakini pia Yesu anasema aliona tabu yao, walipitia changamoto kadha wa kadha baada ya kuipokea imani. Lakini pia Yesu anasema naifahamu subira yako, walikuwa na subira. Lakini pamoja na zile sifa nzuri ambazo Bwana Yesu anazionyesha kwenye kanisa la Efeso, bado anasema nina neno juu yako, kuna kitu hakiko sawa sawa na wewe. Pamoja na mambo mazuri mengi niliyosema kwa habari yako, lakini kuna kitu cha kurekebisha. Ndivyo ambavyo Mungu anayaona maisha yetu kila siku. Pamoja na kwamba kuna vitu vizuri ambavyo anaviona kwenye maisha yetu, kuna aina fulani ya bidii anaziona kwetu, lakini bado kuna jambo ambalo yamkini anashughulika na wewe. Anasema nina neno juu yako. Nataka kupata hiyo picha. Pamoja na vitu vizuri ambavyo unaifanya, maadamu uko duniani, bado pana matengenezo. Bado Yesu anasema na neno juu yako. Kuna mahali pa kupatengeneza, kuna mahali pa kuparekebisha. Hiyo picha lazima ikae ndani yako vizuri. Anasema na neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. You have forsaken your first love. Jana nikawaonyesha picha ya kwamba upendo wa kwanza ukitaka ufahamu vizuri, angalia mahusiano ya kiuchumba, wala usiangalie ya kindoa, ya kiuchumba, yale mahusiano fresh. Hauwezi kumchoka mwenzako, yuko in touch na nafsi yako kila wakati tunatamani kumsikia. Yesu alikuwa anaudai upendo wa kwanza kutoka kwenye kanisa la Waefeso. Anasema najua mnavumilia mengi sana, mmepitia tabu nyingi, changamoto nyingi, but bado siuoni upendo wa kwanza. Kuna kitu kimepungua ndani yenu. Ndio itaonyesha kwamba kila wakati Yesu hufanya tathmini kwa ajili ya kanisa lake. Imagine you labor for him, lakini bado anakuambia kuna kitu kimepungua. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Prophet Uebert Angel anasema kuna siku Yesu alimwambia hivi, sasa nakuchukua. Akaogopa sana. Akaogopa sana. Unajua kufa ukiwa na miaka 30 na kitu, Yesu sawa sawa. Sasa nakuchukua, akaogopa sana. Akasema unanichukua kwa sababu gani? Nimefanya mpaka unichukue? Yesu akamwambia umekuwa busy sana, huna muda na mimi. Na kwa sababu huna muda na mimi, basi napaswa kukuchukua urudi huku, maana unaweza kuharibu muda wote. Think about that. Yesu anaona ni afadhali urudi mbinguni kuliko kukosa muda na yeye. Yesu anaona afadhali uondoke hapa duniani kuliko kukosa muda na yeye. So see how this busy Christian, they are in dangerous state. Hawa Wakristo ambao wako busy, hawawezi kuacha biashara zao, hawawezi kuacha kazi zao. They are struggling, they are laboring for nothing. Alafu angalia mtu yote ambaye yuko busy mpaka Anapoteza muda wake na Bwana Yesu. Yesu anaona ni heri amchukue ampeleke mbinguni, kwa sababu anajua muda wote ataharibu. Uone jinsi ambavyo Yesu anachukulia mahusiano yetu na yeye kama jambo serious sana. Ndio maana he has not called us unto to be busy. Yesu hajatuita kwenye ubize. Mungu hajatuita kwenye ubize. Mungu ametuita kwenye kinachoitwa intimacy, kwenye ushirika. Ametuita tuwe na ushirika na mwanae, tuwe na ushirika naye. Huo ndio wito mkuu wa mtoto wa Mungu. Nisaidie kusema kwa sauti, upendo wa kwanza. Siwasikii. Kwa sauti kubwa, upendo wa kwanza, first love. Yesu anadai upendo wa kwanza. Lakini na neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Angalia Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4. Umewacha upendo wako wa kwanza. Maana Yesu anatafuta upendo wa kwanza kwenye mioyo ya watu, kwa sababu ndio upendo fresh wenye commitment ya tofauti. Jaribu kufikiria, mtu alikuwa busy akaanza kukosa mahusiano na Mungu, lakini kwenye masuala ya Injili anahubiri Injili. Jaribu kufikiria, Bwana Yesu anamwambia hivi, ni afadhali nikakuchukua kuliko kuwa busy na Injili. Kwa jambo la muhimu kwa Bwana Yesu sio kuhubiri Injili. Jambo la muhimu kwa Bwana Yesu ni kuwa na ushirika na yeye. Anataka mahusiano. Upendo wa kwanza. Kila wakati, yani kutokea hapa, nisikilize mimi kwa makini, so far umekuja hapa, nisikilize kwa makini. Kila wakati kazi ulionayo ni kujikagua kila wakati. Upendo wa kwanza upo? Upendo wa kwanza upo? Mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Jaribu kufikiri kwa hawa washirika wa kanisa la Efeso, kwa kuacha tu upendo wa kwanza, Yesu akasema mmeanguka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kwa kuacha kuja ibadani, kwa kuacha kuhudhuria ibada kwa sababu uko busy, Yesu anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Imagine watu ambao they were laboring for Jesus, walikuwa wanafanya kazi kwa bidii, walipitia tabu nyingi kwa ajili ya jina la Yesu, walisubiri sana. Yesu anawaambia kumbuka ni wapi ulipotubu. Kipimo cha Bwana Yesu ni kizito mno. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anafikiri yuko busy, anasema kwamba uoni nakufanyia kazi, uoni nakuletea matunda. Yesu anasemaje? Angalia, naweza kupoteza na wewe. Kuna watu wengi ambao wamepotea katika kutafuta wengine. Kila wakati ukiwa unatafuta watu, usisahau ya kwamba na wewe Yesu anafanyaje? Anakutafuta. Unapowafuatilia watu, usisahau ya kwamba na Yesu anakufuatilia. Kwa manake anakuona kwamba ni mtu wa muhimu sana hata kuliko vile ambavyo unavitafuta. Na tathmini hii inatupa picha tofauti kidogo. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Angalia, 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 angalia. Mstari wa 5, naomba tufike hapo. Biblia inasema hivi. That is terrible. Ukayafanye matendo ya kwanza. Kwa hiyo ni muhimu kujua anaposema ukayafanye matendo ya kwanza ni yepi hayo? Ukayafanye matendo ya kwanza. Yesu anadai sio tu upendo wa kwanza, anaonyesha kwamba nyuma ya upendo wa kwanza pana matendo ya kwanza. Nyuma ya kila upendo pana matendo. Anasema ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, nataka muone hapo, usipofanya hivyo, usipoyafanya matendo ya kwanza, washirika wangu, wakati ule ibada ilikuwa haikuachi, wakati ule maombi ilikuwa haikuachi. Wakosee tu waseme ya kwamba pana ibada, wakosee waseme pana mkesha. Mkesha hauwezi kupita, ibada haiwezi kupita. Yesu anasema hivi, angalia anachokisema, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Taondoa kinara chako mahali pake usipotubu. Mstari wa 6, lakini una neno hili kwamba wayachukia matendo ya Nikolai. Ni kweli unachukia masuala ya uganga wa kienyeji na uchawi, but Nimekudai matendo ya kwanza, na usipotubu nitakiondoa kile kinara. Unajua nini maana kinara, mchungaji? Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Naomba niwape picha rahisi. Kuondolewa kinara maana yake ni kuondolewa ushawishi. That is terrible. Kuondolewa kinara maana yake ni kuondolewa ushawishi. Okay, si unasema niko busy kwa sababu ya biashara yangu. Kila wakati wa ibada wateja wanajaa pale kwenye biashara yangu. Anasema nitakiondoa hicho ambacho Si unajitutumua na hiki Bwana, nitakiondoa kile ambacho kinakupa ujasiri, kile ambacho kinakuambia kwamba siwezi kuja ibadani kwa sababu niko busy. Wale wateja ambao wanakujaga wakati ibada, nitakiondoa kinara chako usipotubu. Yesu yuko very serious na matendo ya kwanza na upendo wa kwanza. Yes. Na huu ni ujumbe wa watu ambao walikuwa wanatembea na Mungu kabisa. Angalia taabu yao, angalia subira yao, angalia uvumilivu wao. Imagine, ndio ujumbe wa watu serious. Maana hiki ninachokisema ni kwa ajili ya watu ambao ni watu imara waliokaa muda mrefu kanisani. Yesu anawadai upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Last love. Anakumbuka zile siku Yesu. Ulikuwa ukiamka usiku, unaomba ukiwa unalia na kucheka na kufurahi. Anakumbuka zile moment za upendo, namna ambavyo ilikuwa affection. Unajua kwenye ndoa kuna kitu tunakiita affection. Watu wanakuwaga delivered kwa sababu ya kitu kinachoitwa affection. Tunaposema si mke wangu kama mwanaume mwenzangu, tunaita affection. Ile ladha ya tofauti ambayo inamtofautisha mke, ile affection, ladha ya ndani, utamu wa ndani, furaha ya ndani. Imagine Yesu anadai. Nakumbuka zile siku za kwanza ulikuwa unaomba mpaka unagaragara, Yesu nakupenda. Wakati ulikuwa una kodi, ulikuwa una hela ya mtaji, lakini ulikuwa unalia hivyo. Ulikuwa unaimba usiku. Ukianza kuimba mpaka machozi, Uko chini, viti havifai tena, vitanda havifai tena, makao havifai tena, down on the floor, nifinyange, unalia. Lakini Yesu anakuambia aje? Iko kitu siku hizi sikioni Bwana. Alafu anakuambia utubu kwa sababu tu akioni kile kitu. Utubu. Mnaweza kuelewa toba ya muhimu kiasi gani kwa maisha ya muamini. Ndio maana muamini yote ambaye yuko busy anakosa muda na Yesu, mwangalieni, yuko kwa ajili ya kuanguka, kwa sababu amesema nitakiondoa kinara cha taa. Si ndio ushawishi wako Bwana? Yesu amekosa ushawishi kwenye moyo wako, marafiki, kampani, kazi. Kwa umeolewa na kazi. Kumbuka, mume wetu ni mmoja tu ambaye ni Yesu. Kila mmoja, wanaume kwa wanawake. Na picha hiyo haipo kwenye picha ya kimwili, ipo kwenye picha ya sisi kuchukuliwa kwenda mbinguni. Iko pale. Haya masomo yachukuliwa kwa namna serious kwa sababu nafikiri ni siku za mwishoni sana. Sio kashangaa Yesu amekaribia sana kurudi. Yeah, tunasema hivi kwa upendo kabisa kwa sababu watumishi wa Mungu wakianza kugusagusa, wanazungumzia vitu kwa habari ya unyakuo kwa picha tofauti. Be careful. Usiseme tumeyazoea. Unajua Yesu atakuja wakati gani? Mkiwa mmezoea sana. Biblia inasema wajaposema kuna amani, uharibifu wajia kwa ghafla. Kwa hiyo Yesu atakuja wakati watu wameshakuwa kwenye ile nini tusemeje? Zaidi ya hapo wako kwenye ile hali ya ubaridi, tena sio hata vuguvugu, ile hali they are cool, ndio atakuja ili magugu na ngano zitofautishwe. Unajua magugu ukiyaona vizuri na ngano zinafanana, yanavyokuwa hivi ni kitu hiki kimoja. Yesu anadai upendo wa kwanza, anadai ile affection ya kwanza uliokuwa nayo na yeye. Jana nikazungumzia vitu viwili vya muhimu sana maana ya upendo wa kwanza. Nikasema hivi, upendo wa kwanza ni two way traffic. Nikisema two way traffic maanake una pande mbili. Upande wa kwanza ni Mungu kuja kwetu, upande wa pili ni sisi kwenda kwake. Nikasema anaposema umeacha upendo wangu wa kwanza, nikasema jana Yesu anajaribu kusema ya kwamba umeacha kuwa na ujasiri wa Ule mtizamo uliojengwa kwenye kile nilichokifanya kwa ajili yako, umeacha kuwa na ujasiri na iko. Umeanza kuwa na ujasiri wa kibinadamu, umeanza kuwa na ujasiri wa kimwili, umeacha kuwa na ujasiri wa kazi niliyoifanya kwa ajili yako. Nisikilize, hilo ni jambo serious sana kwa Bwana Yesu. Akianza kuona moyoni mwako umeanza kusahau kile alichokifanya kwa ajili yako, kile kinamchukua, kinampa attention, kwa sababu ukisahau kuna baraka na kuna ambao kwa sababu kumbuka, ujasiri tulionao kwenye somo nisema, yeyote anayetaka kujisifu kwa mujibu wa Biblia yako ajisifu kwa sababu anajua, anamjua na anajua Mungu alifanya nini kwa ajili yake. Yohana sura 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu. Ukitaka kujisifu, angalia hiyo ndo picha rahisi. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, alafu na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo kumjua Mungu wa pekee aliyemtoa Yesu na kumjua Yesu aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi za watu wake, that is eternal life. Haya ndio maisha ya milele, and that is the true love. Unapowekeza kujua, kumjua Mungu wa kweli na wa pekee, kujua Mungu alikifanya kwa ajili yako. Oh Lord. Kujua kile Mungu amekifanya kwa ajili yako. Haya mambo kwangu mpaka kuna wakati natamani asikie. Nani ana dakika hapa kwenye simu yake? Unazo? Nipigie mchungaji. Nipigie simu. Nikuonyesha kwamba ni mambo ambayo yako in touch na mimi kwa level ambayo nataka niasikie kila wakati. Nataka niasikie kila wakati. Mpiga mchungaji niwasikilizeshe kidogo wimbo wangu wa kuitia unahitaji. Nataka nikumbuke. Yes, nataka wakumbuke. Nataka mjue. This is very serious. Yes? Namba iko kabisa. Niliset namna fulani hapa kwenye simu yangu ya kublock. Mtu akipiga na unakuwa umeblokiwa moja kwa moja automatic. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa sauti, upendo wa kwanza. Sijawasikia. Sijawasikia. Kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. That's love. Yesu anadai upendo wa kwanza.
It's the glory of God. Place is filled with God's
No, anavyoanza anasema hivi, anasema hivi. Ngoja, no, ngoja nianze mwanzoni.
responsibility.
Sikiliza.
He took responsibility for man's error.
He took responsibilities for man's error. Yaani aliwajibika kwa ajili ya makosa yetu. Nataka nisikie kila mtu akinipigia, mimi nasikia hicho. Kwamba aliwajibika kwa ajili yangu. Ukinipigia mimi nasikia hayo mahubiri ya kwanza. Kwa upendo wangu wa kwanza narudishwa. Mimi sio kila kitu ambacho kitatumika kuwa ringtone kwangu. I set my ringtone. Ukinipigia nasikia sauti ya kwanza inayokuja. It took responsibility for man's error. Kwa hiyo upendo wangu wa kwanza unachochewa, moto wake unarudishwa. Kwamba oh, alichukua dhambi zangu pale msalabani. That's very important. Lakini pia nikasema hivi, ya pili ni sisi kumpenda, yani upendo unaotoka kwetu kwenda kwake. Yeye ameuweka kwetu, alivyoweka kwetu, tunamrudishia huo upendo kwa baadhi ya matendo. Roho Mtakatifu amemimina pendo lake ndani yetu. Likisha jaa ndani yetu, kuna vitu tunaanza kuvifanya kurudisha ule upendo kwake. Oh Lord, kuna mambo lama shanda rabakosa randa rabakosa. Zaburi sura 91 mstari wa 17, nisaidie kuandika. Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Oh, kwa kuwa amekaza kunipenda. Aya. Huyu ni David, mtu ambaye alikuwa na moyo wa Mungu. Mungu anasema angalia, David amekaza kunipenda. Na kwa kuwa amekaza kunipenda, nitafanyaje waliofika hapo? Nitafanyaje watu wa Mungu? Come on, aliyefika hapo 15, nitafanyaje? Oh Lord.
Naomba ni Biblia mimi nisome. Zaburi sura 91 mstari wa 15. Mstari wa 14 imeanzia 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kufanyaje? Mnipe ushirikiano kama mnawahi. Na kufanyaje? Na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kumbuka na hawa pia. Mwanzoni anaambia wakati ule mlivumilia kwa jina langu. Hapa anamwambia David, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Kuna kitu kinaitwa kukaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu. Wengi wetu tunafanyaga hivi, hata maisha yako ya maombi hauna nidhamu kwenye ule muda ambao ulimtengea Mungu. Ndani ya masaa 24 umempa Mungu sadaka ya masaa mangapi? Mnisikilize hapa leo kwa makini, kila jicho linitazame vizuri sana, tazame vizuri. Hivi kazi yako imechukua masaa 9, mke wako amechukua masaa 3, watu wako wamechukua masaa, simu yako imechukua masaa 6, kitanda chako kimechukua masaa yamkini 8. Ila Mungu amempa masaa mangapi? Anataka kuweke juu kwa ajili ya lipi? Nenda angalia yale masaa 24, Mungu ana masaa mangapi? Na una nidhamu kiasi gani kumpa yale masaa? Naomba niulize mimi swali. Kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya mshahara kutoa ripoti tu ya kijuujuu kwamba sitakuwepo kazini. Mnijibu. Inawezekana? Sio rahisi, mpaka ije na taarifa maalum. Na wewe mwenyewe hutakubali kwa sababu unajua mwisho wa mwezi pana mshahara. Kwa hiyo you are very committed na ile kazi, unajitoa kwa ajili ya kazi kwa sababu unajua kuna kitu unapata. Sasa Wakristo wengi hawajampa Mungu muda unaoeleweka. Kazi umeipa saa 1 na ripoti mpaka saa 9. Tena ni saa 1:30. Unafika pale saa 1 kamili tayari umesign. Lakini ukimwambia Mungu nakupa saa 8 mpaka saa 10, unaweza kuamka saa 10 au unaweza kuamka saa 9:30. Yaani you are anyhow, wewe ni mtu yeyote tu kwa Mungu. Ila kule duniani uko serious. Ila kwa Mungu ni chochote. Mungu sio chochote. Yuko serious kwa walioko serious. Unajua pia sema kwamba wanaonidharau sitawahesabia kitu. Mungu hadharau mtu. Ndio maana asemi nitawadharau. Anasema sitawahesabia kitu. Maana yake nini? I will ignore them. Ukimdharau Mungu hawezi kudharau kwa sababu alikupenda, alafu akafanya kitu kikubwa akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo hawezi kudharau. Ila ukimdharau hata kuhesabia kitu kwa sababu hautoshani naye. Hauko kwenye level ya yeye. Na yeye. Kwa sababu alisema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, kwa sababu nikishindana naye nitamuumiza. Nitawafuta hata kuwepo duniani tena. Lakini kija kwenye ratiba za kimungu ni vyovyote. Nisikilize. Ukiwa unauza mandazi hauwezi kusinzia. Eneo pekee la kusinzia ni kanisani. No, kuna wakati mwingine mnaniambiaga hivi, wewe tumetoka kwa majukumu, tumechoka sana. Okay, naomba nikumbushe kitu kimoja kidogo. Let's say mmekaa hivi, alafu tunagawa hela madhabahuni. Wa kwanza amepewa milioni 5, wa pili amepewa milioni 2. Niambie, usingizi utaupata? Utausikilizia kagongwa. Utakaa uone usingizi. Kitu gani kinakufanya usinzie? Ni kwa sababu gani? Sio la muhimu. Ukiwa unazungumza na mkuu wa wilaya, hata kama unasinzia utajifinya. Utajifinya, utajikaza mpaka mwisho. Ila ukija kwenye uwepo wa Mungu ni eneo pekee la kurelax. Kuna siku nilisafiri usiku wote. Alafu nilipofika pale retreat pakawa na ile session ya wachungaji. Sikulala hata dakika. Napigiwa simu, macho yameshadumbukia kwa sababu nimechoka sana. Macho yamekuwa mazito hata kuyafungua. Nikasema all right, napaswa kuattend ile meeting ya wachungaji. Nikaenda nikaoga, nikavaa nguo, nikatoka. Dakika 40 nasikia neno la Mungu, roho yangu iko active, nasikia. Macho ni kama nayaona yanakuwa mazito kupitiliza. Lakini ndani ya dakika 30 sikusinzia. Ile kitu iliondoka, pyu, nikakaa mpaka jioni. Sikusinzia. Kwa sababu gani?
Every time, kila wakati nasikia neno la Mungu, namsikia Mungu amekaa. Bosi aliyeshikilia uhai wangu amekaa anaongea. Hatima yangu ndio iko pale. Mbeba hatima amekaa anaongea. Ambaye yuko control room ya switch za uhai ndio tunaongea naye. Yaani yule ambaye akibonyeza button hivi tap, jina lako limebadilika. Ndio yule ambaye tuko rough na yeye. Nisikizeni kwa makini watu wa Mungu, wa Kristo, watoto wa Mungu. Kwa Mungu ndo aga ni kupanda na kushuka. Naweza niombe leo au nisiombe, ila kazini lazima uende. Nani hapa ambaye anaweza kufunga siku 7 bila kushika simu? Smartphone yenyewe unaweza kuwa umekaa ibadani hivi unateseka, unatamani kuingia Facebook unashindwa. Hii ibada angalau achungulie ni kinaendelea tu kule. With that passion, unatamani kurudi kwa mtandao. Mungu anatamani hiyo, ana hiyo passion. Ukiwa kazini unatamani urudi uombe. Nikiwa nafanya field Dar es Salaam, kuna jengo fulani nilikuwa nalijenga pembeni mwa Kapatawa, wale ambao wamefika Dar es Salaam Posta. Kuna jengo pale lilikuwa la ghorofa 15. Dar es Salaam joto lake ni kali kidogo. Alafu jumlisha na kuwa kwenye ghorofa ya 15 ni kesi nyingine. Lakini nilikuwa nafunga masaa 24. Funga masaa 24, natamani nirudi nyumbani nimsikie Emmanuel Makandiwa. Natamani nirudi nyumbani nianze kuomba. Nafika nyumbani namsikia dakika 45 hivi, kwa sababu ya ule uchovu napitiwa na usingizi. Hapo nimefunga masaa 24. Lakini usingizi ukikati vile saa 8, njaa inauma, jumlisha maji kuondoka mwilini mengi, naanza kunena kwa lugha. Nashika kochi namna hii, nanena kwa lugha, nainuka. Nashika kuta, nanena kwa lugha mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. 2013 wakati nimemaliza chuo, nikawa nafanya majaribio ya kukaa na Bwana Yesu masaa 6. Nikiwa niko Dodoma, naenda kanisani, nalala, nanena kwa lugha. I speak in tongues. Hata sikuwa najua naombea nini muda wote ule, lakini nilikuwa nakaa pale. Kila wakati waga naangaliaga zile shauku na zile hamu nilizokuwa nazo kipindi cha nyuma mwanzoni, je, zipo au zimeondolewa na adui? Sababu shetani anaweza kuondoa kile kitu na ule mtembeo ndani yako. Sema kwa sauti, upendo wa kwanza. Kwa Mungu tu peke yake ndo aga unaweza kuomba usiombe, lakini hawa wengine wote unawapa muda, wengine wote unawapa muda. Imagine kila mtu na simu yako Baba Joel unaipa muda, kazi yako unaipa muda, kitanda unakipa muda, kila kitu nakipa muda. Ikifika kwa Mungu inategemeana. Inategemeana. Afu unamtaka huyo huyo ndo akuinue. Kuna mtu mmoja tu hapa duniani mwenye uwezo wa kuyainua maisha yako, ndo mwenyewe. Nimesema ni mtu katika namna ya kuelezea, ni mwenyewe, sina maana kwa Mungu ni mtu mmoja tu, alafu huyo ndo ambaye uko rafu na yeye. Ndio maana Kristo wengi wako pale pale. Zaidi sana Yesu atakachokifanya, ataondoa kinara cha taa. Very important. Leo naomba tusome kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 13. Kuna kitu cha tofauti sana pale ambacho nataka tukiangalie, ambacho Mungu anakisema. Yeremia sura ya 2 mstari ule wa oh Lord. Yeremia sura ile ya 2 mstari wa 13. Kuna kitu cha tofauti sana hapo. Naomba tukione. Mungu anasema kitu cha tofauti sana pale kwa habari ya wana wa Israeli. Yeremia sura ya 2 mstari wa 13. Oh. Nataka tusome kwa sauti moja. Mmefika hapo? Tusome kwa sauti kubwa. Yaani kila mmoja ambaye hana Biblia asikilize vizuri, tena maneno yanaeleweka vizuri. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Someni vizuri kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Nataka muone haya, Mungu anaita maovu, haiti dhambi, haiti kosa. Anaita maovu. Ni vitu vya tofauti sana. Inategemeana na namna tunavyovibeba na kuvichukulia. Nilikuwa nafanya meditation kwenye huo mstari, nikawa nashangaa sana kile ambacho Mungu anakisema.
Kwa maana watu wangu wametenda maovu mawili. Nataka uone hayo yanayosema pale, Biblia inasema ni maovu na Mungu anasema ni maovu. Hajasema ni haya. Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Kumwacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya uzima ni uovu. Kugeuka na kuto kumfuata ni uovu. Biblia inasema hivi, kwako kuna chemchemi ya uhai na katika nuru yako tunapata nuru. Nafikiri ni kitabu kile cha Zaburi sura ya 36 mstari wa 9. Kwake kuna chemchemi. Anasema hivi, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima. Hey! Mungu anasema wana wa Israeli wamemwacha yeye ambaye ni chemchemi ya maji ya uzima, ndio chanzo cha maisha yao, wamemwacha. That is wickedness. Peke yake huo ni uovu. Wameniacha mimi. Anasema, unajua nilikuwa nasoma nikawa namchekesha mke wangu. Wana wa Israeli, Mungu ukisoma hapo mbele umeona amewafananisha kama ngamia jike. Sijui kwa nini Biblia imesema vile pale mbele kama ngamia. Imesema hivi, ngamia jike wako hivi, yani ngamia dume waga amfuati ngamia jike, ila ngamia jike ndo waga anamfuata ngamia dume. Mniangalia hapo niwape picha yangu, namaanisha nini? Yaani hivi ni kama binti anakufuata anakuambia hivi, mimi nimekupenda. Mwanaume wote ambaye anajielewa vizuri, binti akimfuata akamwambia nimekupenda, hawezi kumkubalia tena. Ni kama haipo kwenye utaratibu. Mungu akasema hivi, nyie wana wa Israeli ni hatari. Yaani kwa habari ya ile miungu mingine na vile vimungu vidogo vidogo, wao ndo walijipeleka kama ngamia jike. Alafu Biblia inasema hivi, nyie ni werevu mno. Angalia anachokisema hapa. Yaani mna uwezo wa kwenda kule mkawa na level ya kuwafundisha. Yaani wana wa Israeli intelligence yao ni kubwa mpaka Mungu akasema nyinyi ni werevu. Hata wakiendaga kule kwenye ile miungu mingine wanakuwaga walimu. Mpaka wale waliowakuta wanashangaa sema, nyinyi haya mliyajua wapi? Hata walipenda kwenye miungu mingine wakawa ma expert. Nisikilizeni. Anasema hivi Mungu, mmefungua sketi zenu kwenye miti yenye majani mapana, kwenye barabara pembeni mmefungua sketi zenu. Anamaanisha kitu gani? Anamaanisha dhambi ya uasherati, kuabudu miungu mingine. Analalamika, anasema hivi, fika level ambayo mmekuwa na miungu mingine, miungu mingi sawa sawa na makabila yenu, wana wa Israeli. Alafu nisikilize, wengine wakalifuata jiwe wakaliambia, someni pale mbele, ukienda kupata muda wako soma hiyo Yeremia kuanzia 1 mpaka 4 sura zote, utagundua wengine wakaiambia mawe, wewe ni mama yangu. Akamwambia kitu, wewe ni baba yangu, vitu. Alafu wakamsahau yule aliyepasua bahari ya Shamu, wakamsahau yule aliyewaokoa na mikono ya Farao. Alafu wakaanza kuliambia jiwe ambalo alitembei mchungaji, wewe ni mama yangu. Ni sawa na mtu mmoja ambaye yuko kanisani unasema boss amenizuia kuja kanisani, maanake boss huyu ameshakuwa ni Mungu wako. Kwa kifupi, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Uovu wa pili unasema pale, uovu wa pili umesema pale, wamejichimbia mabirika, mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Uovu wa pili. Nini maana ya kujichimbia mabirika? Wametafuta namna zao za kuendesha maisha ambazo sizifahamu mimi. Wametafuta wanaume wa nje ili wapate ile za kodi, mabirika. Halafu Mungu anasema hivi, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Maovu mawili wameyafanya. Nataka uone kipengele hicho, unasema wameniacha. Yaani nataka tuone hiyo statement, wameniacha mimi nilie. That is terrible. Tusome kitabu kile cha Yeremia sura hiyo ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Wa kwanza na wa pili. Nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti sana pale. Alafu nitasoma kwa translation ya Easier Translation. Hapo hapo itakushangaza kidogo. Yeremia sura ya pili mstari wa kwanza Na wa pili. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje ule mstari wa pili? Nipe ushirikiano kama watu wenye uhai kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako. Angalia upendo wa wakati wa uposo wako. Ule upendo wakati umetoa posa. Wanaume, ule upendo uliokuwa na waka, hata sio wakati wa mahari, wakati wa posa. Uposo wako. Imagine, God is very concerned. Mpaka anachukua mazingira ya kawaida kabisa ya kidunia, anayalinganisha. Anasema hivi, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, anasema katika nchi isiyopandwa mbegu. Soma Biblia. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakao mla watakuwa na hatia. Uovu utawajilia, asema Bwana. Naomba niwasomee kwa tafsiri ya Kiingereza. Inasema hivi, this is what the Lord says. I remember how you used to love me. Nakumbuka siku zile wakati unanipenda kweli kweli. You used to love me. Anasema when you were young, ulikuwa unanipenda. Alafu anasema you loved me as a young wife loves her husband. Unajua hii tafsiri ilichonifurahisha ni hii statement. Mungu anasema hivi, nisikizeni, naomba mnisikilizeni, wasomee Mungu anachokisema. Yaani Mungu, eti Mungu anafanisha yeye kupendwa na namna yule mwanamke, yule binti mdogo aliyeolewa tuseme na miaka 22, namna anavyompenda mume wake zile siku za mwanzoni. Bibi harusi niseme. Ngoja nikusomea hapa, anasema hivi, you loved me as a young wife loves her husband. Ulikuwa unanipenda kama yule ambaye ameolewa siku mbili au wiki moja, namna anavyompenda mume wa ujana wake. Mungu yuko concerned mpaka anafanisha na vitu vya kawaida kabisa. Muone, God is emotional. Very emotional. Mungu anapenda kupendwa. Anasema hivi, angalia kitu cha ajabu. Anasema you followed me through the wilderness where no crops were growing. Mama niwaelezeni hapa. Umenifuata jangwani wakati hakuna mazao. Nisikizeni. Kuna siku nilikuwa namfuata Yesu bila kutafuta manufaa, bila kujali napata nini. Na hata na sisi tunapimaga upendo wa kwangu mimi na mke wangu wakati hakuna vitu. Unamwangalia na kuchukuliaje? Je, anacheka na wewe? Hawa watu bwana, wakati mwingine wana pretend. Nisikilize kwa makini. Wana pretend sometimes. Kadri siku zinaenda sana, anakuomba vitu hauna cha kumpa. Anakuomba, unaona rangi yake inaanza kuonekana siku hadi siku. Yeah. Unajua huwezi kupima upendo wa mtu wakati vitu viko vingi. Wakati kuna matunda kwenye fridge. Wakati akihitaji kitimoto anapata kitimoto. Akihitaji samaki anapata samaki. Utaona upendo wa kweli wakati matembele yamefululiza, dagaa za mchuzi wa chai zimefululiza. Utaanza kuona true color, rangi halisi ikoje. I tell you the truth. Alafu wakati huo kule pembeni ndo kama ile miungu mingine ilivyokuwa inawaita wana wa Israeli. Wakati kule pembeni kuna watu wanaambiaje, hivi mume wako anajua jinsi ulivyo mzuri? Hivi mume wako anafahamu uzuri wako? Mume wako hakutumii vizuri. Kwa kuna miluzi ya pembeni naambiaje, mume wako hakutumii vizuri, haoni uzuri wako. Alafu mume wake hana kitu kufanisha na wale. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli. Ndivyo walivyokuwa na wana Israeli. Wakaanza kutolewa upendo wao, wakaanza kutolewa taratibu kwa Mungu. Mungu anadai upendo. Imagine kutokea kwenye illustration ya mstari, Mungu anadai upendo, manake anadai mapenzi. Nikisema hivyo sizungumzii masuala ya kimwili. Anadai mapenzi. Anatamani kuona jinsi unavyobiringika madhabahuni ukilia na kumwambia sihitaji hela tu kwako, na kuhitaji wewe. Mungu, sihitaji tu kupandishwa cheo, na kuhitaji wewe. Unajua hasa maombi ya karne ya 21. Maombi ya karne ya 21 ukiyachukua na maombi ya karne ile ya kwanza, ya kanisa la kwanza, ni maombi mawili tofauti. Maombi ya karne ya 21 ni kuinuliwa, si ndio?
Supernatural breakthrough. Ni vitu kama vile. Maombi ya karne hii ni maombi ya kufunguliwa mipenyo, kupandishwa madaraja, maombi ya kuwa matajiri, ndio vitu kama vile. Lakini sio maombi ya karne ile ya kwanza. Ni milengo miwili tofauti. Inaonekana vizuri kabisa ya kwamba siku hizi tunawapampa watu ili wakae kanisani. Wati Yesu kwa kusudi la moyo, ila tunawapampa kwa kuonyesha baadhi ya vitu ili wakae kanisani. Kuna sehemu kwenye Biblia Bwana nilisoma ikanichekesha kidogo. Naomba niwasomee, hamna haja ya kufungua. Kama nitaipata kwa haraka. Kuna kitu walimwambia Mungu, chekesha kidogo. Angalia, wakamwambia Mungu hivi, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Yaani Yeremia anawaambia wana wa Israeli, neno la Mungu limeshakuwa matukano kwao, hawalifurahii. Kwa wanataka nini? Wanataka vitu ambavyo vitawafurahisha, vitawa excite, vitawapendezesha. First love. Ukweli kabisa, nisikilize, upendo wa kwanza, upendo wa kwanza huu haujalishi changamoto ipo haipo. Upendo wa kwanza hauathiriwi na mazingira mazuri au mabaya ya maisha ya mtu. First love. Sasa kwa sababu ya muda leo nitazungumzia vitu fulani, sababu zinazopelekea watu wengi kuacha upendo wa kwanza. Saidia kuandika sababu zinazopelekea watu wengi kuacha upendo wa kwanza. Nisaidie kuandika, nitoe sababu kadhaa kwa leo. Nitoe sababu kadhaa kwa leo, sababu zinazopelekea watu wengi kuacha upendo wa kwanza. Kwa nini watu wengi wanauacha upendo wa kwanza? Kuna sababu kadhaa. My good God, something's wrong. Okay, fine. Sababu zinazopelekea watu wengi kuacha upendo wa kwanza. Nisaidie kuandika sababu ya kwanza. Sababu ya maisha. Masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha ni adui mkubwa sana wa upendo wa kwanza. Moja ya kitu kinachotafuna upendo wa kwanza ni masumbufu ya maisha. Saidia kuandika kwa herufi kubwa kabisa, masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha ni adui mkubwa wa upendo wa kwanza. Shetani huyatumia masumbufu ya maisha kama silaha ya kuua upendo wa kwanza. Shetani huyatumia masumbufu ya maisha kama silaha ya kupoza upendo wa kwanza. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa shetani hutumia masumbufu ya maisha kama silaha kupoza upendo wa watoto wengi wa Mungu. Remind you, Biblia inasema kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Masumbufu ya maisha. Namna watu wanayasumbukia maisha, namna watu wanayahangaikia maisha, hiyo tu peke yake ni silaha shetani anaitumia kuondoa upendo wa kwanza. Nataka tusome kitabu cha Luka sura ya 21 mstari ule wa 34. This now is very important. Luka sura ya 21 mstari wa 34. Sasa hii nataka wote tusome, na kama hauna Biblia hakikisha kwamba unakuwa karibu na jirani mwenye Biblia, mshirikiane, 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 mshirikiane. Hakikisha mnashirikiana, tusome hii kwa sababu hii ni ya muhimu sana. Huu ni mstari ambao Mungu aliufunua kwenye moyo wangu kwa namna ya tofauti sana mwaka 2021, na niliufundisha sana kwenye mtandao mwaka 2021. Niliufundisha sana huu mstari. Kuna maagizo ya tofauti sana Bwana Yesu aliyasema. Uzuri ni kwamba haya ni Bwana Yesu aliyasema, wala hakuna mtume aliyasema, ni Yesu aliyasema mwenyewe. Angalia ambacho Yesu alikisema. Luka sura ya 21 mstari wa 34. Alo, mmefika? Kama umefika nisaidie kusema amen. Alo, nafikiri tumefunga masaa ya 12 so 48. Umefika? Good. Mstari wa 34. Mstari ule wa 34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi. Attention please, attention. Basi jiangalieni.
Mioyo yenu isije kalemewa na ulafi. Ngoja tuone hilo neno jiangalieni limetumikaje kwenye King James Translation. Limetumikaje? Limetumika take heed to yourself. Maana ni angalizo. Nataka uone jiangalieni ni angalizo. Yaani maana Yesu anawapa angalizo wale waliomwamini na wale watakaomwamini. Anawapa angalizo. Anawaambia jiangalieni, take heed of yourself. Jiangalieni. Maana ni jambo la msingi kila Mkristo kila wakati kujiangalia. Jiangalieni. Ni muhimu kwa kila mtu aliyeokoka kujifanyia tathmini kila wakati. Jiangalieni. Anasema hivi, mioyo yenu isije ikalemewa, cha kwanza na ulafi. Ulafi. Cha kwanza na ulafi. Nisikilize kwa makini. Kazi inaweza kuwa ulafi. Listen to me. Mpira unaweza kuwa ulafi. Vitu vya dunia hii vinaweza kuwa ulafi. Maana yake huwezi kukaa bila kukipata hiko kitu. Isije ikalemewa na ulafi. Biblia inasema hivi, na ulevi. Na ulevi. Unaweza kulewa baadhi ya vitu. Kuna watu ambao wamelewa movie. Kuna watu ambao wamelewa kazi. Kuna watu ambao wamelewa mpira. Isije kalemewa na ulafi. Angalia vitu vitakavyolemewa Kristo siku za mwisho. Ni vitatu vimesema pale. Cha kwanza ni ulafi, cha pili ni ulevi, alafu cha tatu masumbufu ya maisha haya. Vitu vingapi kanisa? Ya maisha. Leo hii ndio miaka pekee ambayo mtu anafahamu Kitimoto point zote za mji huu. Yaani chips point zile za maana zote za mji huu anazifahamu. Lakini ukimwambia Naumu inapatikana wapi, hajui inapatikana wapi. Ukimwambia sasa hivi fungua kitabu cha Hosea, anaenda kwenye kitabu cha Luka anakosa, anarudi anakuja kwenye kitabu cha Kutoka anakosa, mpaka aje kwenye zoezi jingine. Njoo siku moja tufanye zoezi hapa la kufungua Biblia, utaona maajabu. Na simu ndo zimeleta ulemavu mkubwa zaidi. Lakini mwambie mtu ya kwamba hivi napata wapi kitu fulani hapa mjini? Kila kona watu wanazifahamu hapa mjini. Usione wamenyamaza hivi kanisani. Usione hawana sadaka za ujenzi. Hey, muulize hivi hivi zile chips zenyewe kabisa zinapatikana wapi? Usione ladha fulani wako hapo ni kama wanaga hela. Wanafahamu kila kitu. Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi, alafu na ulevi, mchungaji, na masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha. The struggles of life. Endelea kusoma mchungaji. Siku ile ikawajia ghafla. Msome. Siku ile ikafanyaje kanisa? Soma Biblia yako. Ikafanyaje? Ndio tunaita unyakuo. Siku ile ikawajia ghafla. Kama nini? Sijawasikia. Kama nini? Kama mtego unasavyo. Maana kile siku itawanasa wengi, itawapeleka kwenye uharibifu wa milele. Kama mtego unasavyo. Mstari wa 35. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Mstari wa 36, nataka muone upendo wa kwanza. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kesheni na kuomba. Ndio ushauri Bwana Yesu anaotoa. Be watchful and be prayerful. Alafu namna pekee ya kuokoka na ile siku ya uharibifu ni kukesha na kuomba. Wakristo wangapi wanakesha na kuomba? Itupe picha kwamba Wakristo wengi watanaswa na ile siku na wengi watabaki. Watasema hivi, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako. Ataambia siwajui. Nisikilize, hawa watu waliwahi kutoa pepo kwa jina la Yesu na walitoka. Ndio maana nakuja na ripoti ya kwamba tulitoa pepo kwa jina lako, ila Yesu anasemaje? Siwajui. Kwa sababu gani? Mliwacha upendo wa kwanza. Focus yenu ilikuwa ni kutoa pepo. Focus yenu haikuwa kujenga mahusiano na mimi. Hivi niulize swali moja rahisi. Inawezekanaje unapeleka ripoti mbinguni, unamwambia Yesu nilitoa pepo kwa jina lako, na unakumbuka kuna mtu alifunguliwa?
Anaye anasema sikujui. Hauwezi ukasema hivyo isipokuwa kuna siku leo kutoa pepo na wakatoka. Ikuonyesha kwamba watu wengi wanaotoa pepo siku ile Yesu atawakataa. Ulikuwa unatoa pepo kweli, lakini siku za mwanzoni umeanza huduma uliniacha siku nyingi. Nisikize kwa makini. Kuna Wakristo fulani, amje kuona wale Wakristo ambao wanakupa hela nipelekee sadaka kanisani. Wangapi mmeona kuona kitu kama hicho? Wengi sana. Hiyo najua au hujui? Mimi najua. Wengi sana. Nipelekee sadaka kanisani. Wanafikiri watamuonga Mungu. Sana. Kuna watu watamwambia Yesu, tulikujengea makanisa mengi. Kuona kwenye hivi sikuwahi kuona kanisani. Mlipeleka sadaka, mpeleka mioyo yenu. Watu wa Makedonia walitoa nafsi zao kwa Bwana, alafu wakatoa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa maana atakayekubaliwa ile siku ni aliyetoa nafsi yake moja kwa Bwana kwa mapenzi ya Mungu, alafu kwa watumishi wa Mungu ndiye atakayepokea siku ya kusaga meno. Kwa nini ya kusaga meno? Kwa sababu wana hoja zenye nguvu kabisa, na Yesu atawakataa pamoja na hoja zenye nguvu. Karama shandarabakos. Kama shandarabakos. Mchungaji, focus yangu, unajua upako ni upako. Nikipewa upako na Mungu hivi naweza kuwasaidia watu hata kama sijaomba. Upako ni upako. Karama za Mungu hazina majuto. Naweza kuombea wakafunguliwa. Ukiniona naomba kila wakati ni ili niokoke, nisinaso kwenye ile siku. Nisikilize, kuna watumishi wa Mungu wengi hawahitaji kuomba ili waje kufundisha. They are very smart to make an error. Wako smart, hawezi kukosea. Kuna watu ni eloquent, kuna watu wanajua kuongea. Kuna mtu simama pale, hutaona kosa, hutaona amekosea. They are very smart, lakini hawahitaji kuomba. They are very smart, hawahitaji kufunga. Kuna watu they are very accurate. Nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja hapa Tanzania anasema kwamba sisi kwenye group letu la unabii tuna kadiri ya sana ndio ambao kiu ya uzinzi na yani kadiri ambavyo unatabiria ndivyo ambavyo unajisikia upako wa kuzini na wanawake. Kile kitu kwa maana watatabiriwa watu wataenda Dubai, watachukua bidhaa, watakuwa matajiri. Jesus will hold you responsible that ulitabiria watu, lakini ile siku imekunasa na kwambia aje mzee, uliwasaidia watu lakini wewe tunakurudisha. Inawezekanaje Mr. Mhubiri? Inawezekana. Yesu alisemaje? Yaani Paulo alisemaje? Alisema hivi, nisije nikahubiria wengine alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Karamashanda. Je, hamjasoma Biblia inaambia hivi, makahaba watawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Na mimi niwape hesabu yake. Kwa nini watatangulia? Ni kwa sababu wataokoka zile siku za mwisho Yesu amekaribia kurudi. Ana Jumanne Yesu amerudi. Ha, wako mbinguni. Alafu waliokaa kanisani miezi 6, miaka 6, wana magrudges, matakataka ndani. Upendo wa kwanza ulishaondoka. Kahaba anakuja hapa na moto ambao hujawahi kutokea. Analeta makahaba wenzake, anadeki, anafagia. Zile wakati anampenda Mungu zile siku za mwanzoni, Yesu huyo amerudi. Wamekaa mstari wa mbele mbinguni, hawana hili wala lile. Hawana shida yote. Alafu wewe ambao kila siku uko robobo, alafu namchukia mama fulani, ripa pa pa pa, alafu namchukia mama fulani. Unaachwa. Watatangulia kwenye ufalme na uzima wa milele. Zile siku za mwishoni watakuja wakiwa na moto. Mnafahamu zile siku za mwanzoni? Zile siku za mwanzoni mtu anaombaga hataki kusikia, huyu anasikia asikii. Siku za mwanzoni waga hazina aibu mzee. Unajimwaga, hutaki kujua fulani anasikia. Siku hizi umeshakuwa mstaarabu. Ukiwa naomba hivi naangalia kushoto atanisikiliza. Ni kwa sababu una matatizo mengi sana, unaogopa yasikilizwe. Makahaba watawatangulia. Nisikilizeni, misemo ya Bwana Yesu muichukuliage kwa makini. Yesu ameongea maneno mazito sana. Aliwahi kusema makahaba watawatangulia, hilo moja. Lakini Biblia aliwahi kusema hivi, wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Siku inakuja. Maana ile siku mchungaji inayokuja ile, wa kwanza watakuwa Alafu wa mwisho kuingia kanisani watakuwa wa kwanza. Ile siku inakuja, tutashangaa sana. Yesu umemwachaje fulani? Atawaambia hivi, hata kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekanagi. Kara mashanda rabakosa lima sote la angradigasova. Kuna watumishi wa Mungu kadhaa nimesikia shuhuda zao, walienda mbinguni, walikuwa wamekufa, Yesu akawakataa, akaambia hivi, nakurudisha ukatengeneze, nilishakutema. Nilishakutema. Imagine unafika, Yesu anasema sikufahamu, ila najua ulikuwa ni mtumishi wangu, rudi. Unarudi unafufuka mwilini wakati umekataliwa na Yesu. That is terrible moment in life. Unarudi duniani ukiwa na ushuhuda kwamba Yesu alikukataa, afu ulikuwa kwenye huduma. Kanisani ulikuwa unatoa sadaka, ulikuwa unakuja, kumbe kuna kitu kimeondoka siku nyingi sana ndani yako. Msema kwa sauti, upendo wa kwanza. Weka mikono yako miwili juu, sema, Bwana Yesu, niokoe na mitego itakayonizuia kushinda kwenye ile siku ya mwisho. Listen to me very carefully. Nisikie kwa makini. Masumbufu ya maisha yana uwezo wa kumzuia mtu kuingia mbinguni. Imesemwa hapo. Masumbufu ya maisha, mtu akaikosa mbingu kwa sababu ya masumbufu ya maisha. Ni mtego wa adui. It's a demonic trap. Masumbufu ya maisha. Siyasomea mstari kadhaa. Kitabu cha Luka sura ile ya 6. No, Mathayo sura 6 mstari wa 25. Tufungue Biblia. Kuna mtego kwenye ile siku ya mwisho, utawanasa wengi. Ndio maana kaa kanisani, bora ufanye maamuzi aina moja ya kutubu na kugeuka na kubadilisha maisha yako. Nje hapo you cannot make it. You cannot make it. Ninaweza kupata watu wa kunisaidia kusoma kwa haraka haraka. Mathayo sura 6 mstari wa 25. Tuanze kusoma kwa speed na kwa haraka kwa sababu nataka tutoke hapa. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Msisumbukie maisha. Mle nini au mvae. Alafu ndio anakuambia maisha ni zaidi ya chakula. Mstari wa 26 kwa sauti moja. Waangalie ndege wa angani, kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, alafu na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Soma kinachofuata. Anakuuliza hivi, swala la kuacha tu hiyo kazi ukaenda ibadani, hivi Mungu hataweza kusaidia kwa iko tu? Anasema kama anaweza kuwalisha ndege ambao hawaendi kufanya kazi na wanakula na hawakusanyi ghalani, lakini wanakula. Hapajawahi kuwa na shida ya njaa kwa ndege. Mungu anawalisha. Nyinyi je, si bora kuliko hao? Unaona Mkristo kakaa hivi, kakaa hivi, hamna, hamwezi kunitoa hapa, niko site kwangu, hamwezi, hamwezi, mtaniua, nitapata wapi hela kulisha familia? Oh, Yesu anasema wewe si bora kuliko ndege. Endelea kusoma mstari wa 27. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbukia aweza kuongeza hata cubic moja ya unyevu? Maana yake nini mchungaji? Kwa kujisumbukia huwezi kuongeza kitu kwa maisha yako. Wangapi wamepata hiyo picha? Kwa kujisumbukia huwezi kuongeza kitu kwa maisha yako. Mstari unaofuata Biblia inasemaje? Mnisaidie kwa nguvu. Biblia inasemaje? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Endelea kusoma. Alafu ndio mstari wa 30 kwa sauti. Unajua mnaposoma vibaya hivyo ni kwa sababu wengine hawasomi, wengine wakisoma na achia njiani, kwa hiyo mnajichanganya tu. Mkisoma kwa nia moja utaona hiyo shida haipo. Kwa sauti kubwa mstari wa 30 Biblia inasemaje? Alafu umeona changamoto kubwa. Kusumbukia maisha ni maana yake ni imani haba. Si ni sawa? Mstari wa 31 kwa sauti kubwa. Msumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini Au tuvae nini? Endelea kusoma. Biblia inasemaje? Alafu kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tazidishiwa. Kusumbukia maisha ni adui anayeshambulia imani yako. Nyosha mikono yako miwili juu. Tunaenda kuomba kinyume na silaha hizi ambazo anazitumia adui kuondoa upendo wa kwanza. Kwa dakika kama 5. Tunaenda kuomba kwa dakika kama 5. Dakika kama 5. Nataka tuombe kwa commitment level ya juu. Kila ambacho kimepewa assignment ya kuondoa upendo wa kwanza lazima tukishughulikie jioni ya leo. Lazima tukishughulikie jioni ya leo. Chochote kimetumwa na kuzimu kuja kuzima upendo wa kwanza lazima tukishughulikie. Akiwezi kukaa kwenye familia yako. Akiwezi kukaa kwenye familia yako. Kama una imani ungesema amen, eh? Kama una uchangamfu ungesema amen. Kama una uhai kanisani ungesema amen. Ndivyo inavyopaswa kuwa. You are here, uko hapa, flow na kinacho flow. Usijichoshe choshe. Kakaka kama mtu anayeumwa. Nataka upendo wa kwanza urishika kinanda. Mande rebasota la angradiga. Weka mikono yako miwili juu. Rama shanda rabakosa. Sema kwa sauti, aliyeko ndani yangu. Sema ni mkuu sana kuliko yule aliyeko duniani. Sema silaha yoyote inayotengenezwa kuzimuni ili kuondoa upendo wangu wa kwanza, hiyo silaha tunaiharibu kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui alikitumia kunipooza, adui alikitumia kuzima upendo wa kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema hiyo silaha inaharibika. Naenda kunena kwa lugha na kuomba. Kwanza nyuma nisaidie kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, lima suvara alagi provela handa rabasota magadia shamparadia suvela girba angra zeveleta malande kobrovela itarhanda rika mashanda rabakosa rabakata. Umeanza kuwaza sana siku hizi kana kwamba yeye hawajibiki kwa ajili ya maisha yako, na anakukumbusha anasema hivi, kama naweza kuyajali maua ya kondeni, kama naweza kujali ndege wa angani, je, nitashindwa kuyajali maisha yako? Nitashindwa kuijali biashara yako? Utakapoacha ibada, je, unataka kuniambia nitashindwa kuyajali maisha yako? Raba shanda rabakosa rikanda ramasota. Hebu nisaidie kuomba kinyume na usumbufu wote wa kipepo shetani aliusogeza ndani ya moyo wako, ukaanza kuona mzigo wa kodi, ukaanza kuona mzigo wa maisha, ukaanza kuona fedha ni mzigo, ukaanza kuona hata kupata faida ni shida ngumu inayokufanya ukae hapo mpaka ukose ibada, ukose maombi. Rikanda ramashata rekatana mandaraba. Wengine mmeanza kuwaza mpaka mnavuka mipaka, mpaka Mungu anakaa mbinguni anakuambia, unawaza nini mwanangu? Mbona unawaza sana kwa habari ya jambo hili? Je, haujui ya kwamba na mimi nalifikiria? Je, haujui ya kwamba mimi nakuwazia mema pia katika hili? Je, haujui ya kwamba na mipango mizuri na wewe katika hili? Kwa nini unajichosha mpaka unaanza kutumia mbinu za kibinadamu, mpaka unaanza kudharauliwa na watu? Masumbufu ya maisha yamefanya watu mpaka heshima zao zimeondolewa. Lakini mwambie Bwana, silaha masumbufu ya maisha haitaondoa upendo wangu wa kwanza. Kuanzia nyuma, nataka watu wajiombee. Mwaga moyo wako mbele za Bwana.